Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu tukufu, napenda leo tukumbushane hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul mu'minina islaman man salima almuslimuna min lisani wa yadihi wa afdalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu anhu wa afdalul jihadi man jahada nafsahu fillahi azza wa jalla. Maneno haya matukufu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, ambaye kwetu sisi yeye ndio kigezo chema ama tunapaswa kuiga mazuri yake. Anasema afdalul mu'minina islam, bora zaidi ya mu'min Uislamu wake. Muumini ili kukamilika ule Uislamu wake, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye wanapata amani, wanasalimika Waislamu wenzake kutokana na mkono wake ama kutokana na ulimi wake na mkono wake. Afdalul muslimina imana au afdalul mu'minina islama, bora zaidi ya mu'mini Uislamu wake. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye wanasalimika, wanapata amani, wanapata furaha Waislamu wenzake kupitia mikono yake na ulimi wake, ama kupitia ulimi wake na mkono wake, kwa maana kwamba ulimi wake unazungumza mazuri kwa wenzake, mkono wake unagusa, unashika, unasaidia vizuri kwa Waislamu wenzake. Huyu ndo Uislamu wake umekamilika. Asema wa afdalul mu'minina imana, na bora zaidi ya muumini uumini wake, kukamilika imani yake. Muumini, ili ujue muumini imekamilika imani yake, anasema ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa tabia. Muumini ni mwenye tabia nzuri wakati wote. Alafu wa afdalul muhajirina, bora zaidi ya mwenye kuhama, bora ya wale wahamaji, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye ameyahama yale aliyokataza Mwenyezi Mungu kuepukana nayo, ni yule ambaye ameepukana na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameiacha dunia, bimaana akawa anatenda yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na anakatazika na yale aliyokataza. Huyu ndiyo bora zaidi ya wale wenye kuhama. Kuhama sio kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, bali kuhama ni kuyahama yale ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiegemeza na kujilazimisha nafsi yako kutenda yale ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine nasema afdalul jihadi, na bora zaidi ya jihadi, asema man jahada nafsahu, yule ambaye anaipigania jihadi nafsi yake fillahi azza wa jalla, katika yale majambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi yako wewe mwenyewe, kuishinda nafsi kwanza. Ndio maana kila kitu huwa kinaanza kwako mwenyewe. Kwa hiyo anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul mu'minina islaman man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu anhu wa afdalul jihad man jahada nafsahu fillahi azza wa jalla. Tuchukue maneno haya inshallah, asa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa khairi. Wassalamu alaikum wa.